Usiku wa kuamkia leo zilikuwa zikitolewa tuzo za BET ambazo zilifanyika kwenye ukumbi wa Peacock Theater uliopo Los Angeles, California. Performances zilikuwa za kutosha sana, Lil Wayne akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamefanya show kali sana katika ukumbi huo, lakini miongoni mwa watu ambao wametoka na tuzo, mtu anaitwa SZA akishinda kama ni mwimbaji bora mwanamke wa R&B na pop, lakini pia Doechii akiwa ameshika tuzo ya mwimbaji bora mwanamke wa hip hop. Macho na masikio na matamanio ya Watanzania wengi yalikuwa kwa bidada Abby Chams kuona akiwa miongoni mwa watu ambao watatoka na tuzo usiku wa kuamkia leo kwenye hizo tuzo za BET. Bidada Abby Chams ambaye yeye alikuwepo kwenye kipengele cha Best New International Act, lakini kwa isivyo kwa bahati Ajulia Costa kutoka nchini Brazil ndio amebeba tuzo hiyo kwenye kipengele cha Best New International Act. Kwenye kipengele chake of course alikuwa anashindana na watu wengi sana, akianza na yeye Abby Chams kutoka Tanzania, Juliana Costa kutoka Brazil, Amabi kutoka Brazil, Dilala kutoka South Africa na watu wengine wengi, karibia watu 10 hivi kwenye kipengele kimoja. Kwa hivyo bidada Ajulia Costa kutoka Brazil ndio ameibuka mshindi kwenye hicho kipengele cha Best New International Act na kumwacha Abby Chams akirudi mikono mitupu nchini Tanzania. Huu unaweza kuwa ni mwanzo mzuri sana kwa bidada Abby Chams, japokuwa amekosa tuzo, lakini huenda kushiriki tu hizi tuzo za BET kwake inaweza kuwa ni jambo kubwa sana. Inaweza kumuongezea connection, lakini pia kupata new experience na kuongeza status yake kwenye mziki wake. Nilijaribu kupitia comment kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya Abby Chams kukosa hii tuzo. Huyu anaitwa Naira anasema, da, kipindi wenzetu anapiga kura, sisi tuko busy na no reform no election. Sawa bwana. Huyu anaitwa Hamza anasema kwamba hivi ni kweli aachwe mtu kwao, labda angekuwa anatengeneza yeye, akaweka emoji za kucheka. Huyu anaitwa Nundu Paul JR, yeye anasema zulma. Kwa hivyo huyu Nundu anaona kabisa kwamba Abby Chams hajatendewa haki. Komenti ziko nyingi sana, na wewe pia unaweza kuacha komenti yako hapo. Je, bidada Abby Chams ni kweli amedhulumiwa ama amedeserve kukosa hii tuzo? Lakini pia kipi kifanyike next time ili aweze kubeba tuzo? Basi acha ujumbe wako hapo kwenye comment section. Mimi na wewe tukutane next time. Bye bye.